Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Hatimaye bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, Mfaume Mfaume mapafu ya umbwa kutoka pale Mabibo kwenye kambi ya Knuckles Gang amepata mpinzani na atapanda ulingoni Julai 26 mwaka huu kwenye viwanja vya Leaders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mfaume Mfaume amepata bahati ya kucheza pambano hili, pambano ambalo limeandaliwa na Big Time Media likiwa limepewa jina la pambano la simu ya mama. Yes. Bondia Mfaume Mfaume amepata bahati ya kucheza dhidi ya bondia kutoka nchini Malawi ambaye anafahamika kwa jina la Kudakwashe Banda, mwenye rekodi ya kushinda mapambano 7 na kupoteza mapambano 8. Pambano ambalo kwa muda mrefu sana tuliweza kuwa tunasubiri kuona Mfaume Mfaume apata nafasi ya kupanda ulingoni. Wakati wana launch hili pambano, Mfaume Mfaume alipewa bahati ya kucheza na Idi Pialali, lakini mwisho wa siku rekodi zikawa zimemkataa za kucheza na Idi Pialali. Idi Pialali akatoka hadharani na kusema kwamba rekodi ya Mfaume Mfaume kwa sasa haiwezi kumnufaisha chochote. Kwa hiyo Mfaume Mfaume ajaribu kutafuta namna ya kuweza kusogea sogea kidogo, walau kuongeza rekodi yake, basi angalau apate hata nusu nyota ili aweze kupata nafasi ya kucheza na Idi Pialali. Yes, huyu Malawi anakuja kama mbadala wa Idi Pialali. Ni bondia ambaye anashika rekodi ya kuwa nafasi ya 924 kati ya mabondia 1999 kwenye uzito wa kati. Pale Malawi anashika nafasi ya pili kati ya mabondia watatu. Mwamba ana umri miaka 30. Anaenda kucheza na Mfaume Mfaume ambaye kwa mara ya mwisho alionekana ulingoni pale ukumbi wa Mlimani City Dar es Salaam baada ya kupata matokeo ya ushindi wa pointi dhidi ya bondia Chikondi Makawa mwaka 2023. Pambano ambalo lilichezeshwa na referee Pendo Ndava, huku Habib Mkarafu, Modest Rashid pamoja na Anton Ruta wakiwa waamuzi wa akiba. Yes, watu tunataka tuone kitu gani ambacho atakuja nacho Mfaume Mfaume kwa safari hii. Matokeo ya ushindi kwake yanaweza akampa nafasi ya kusogea dhidi ya bondia huyu kutoka pale Malawi mwenye nusu nyota, au bado yuko mbali sana Mfaume Mfaume ambaye kwa sasa hata kwenye dashboard yake haionyeshi kama ni bondia wangapi na ana nyota ngapi. Na hii yote inatokana kwa sababu ya mapafu ya umbwa kukaa nje ya ulingo kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo mapambano mengi yamechezwa, hatimaye yakawa yamempulusa nyota pamoja na nafasi kidunia ili watu tuweze kumtambua. Naam, wakati taarifa hii imetoka, tukawa tumeweka katika ukurasa wa Instagram maoni kadhaa ambayo watu waliweza kuyatoa. Kidogo mimi pia imeweza kunishtua kwa sababu wengine wanasema kwamba ni bondia ambaye Mfaume Mfaume hataweza kupata chochote endapo atapata matokeo ya ushindi, kwa sababu bondia rekodi yake mbaya sana, yani hana rekodi nzuri ya kuweza kumuinua Mfaume Mfaume. Nikisoma baadhi ya comment za watu ambazo waliweza kuzichangia, anaitwa Big Sam, yeye anasema kwamba Kudakwashe ni bondia wa Malawi, ana rekodi ya hovyo kabisa, sioni kama inaweza kawa msaada kwa Mfaume Mfaume kwa sasa. Mfaume Mfaume alipaswa atafute chuma ambacho kinaweza kikampa msisimko wa kuweza kusogea endapo atapata matokeo yoyote, sare au kushinda. Tofauti na hivyo, huyu bondia ambaye anakuja kucheza naye hawezi kumpata hata kidogo. Emmanuel anasema mimi katika mabondia ambao nawaona wa ajabu ni huyu Mfaume Mfaume, yani matambo mengi unaletewa bondia mwenye mapambano 15 ambaye ameshinda 7 ampoteza 8. Huyu ni bondia au mwisho wa siku unajifananisha na Hassan Mwakinyo? Sio kweli. Hapa utapoteza muda tu ndugu yangu. Alafu acha kumzungumzia Hassan Mwakinyo kwa sababu Mwakinyo sio level yako. Wewe umebakia tu kupigana, kupata mzuka, lakini sio kutafuta heshima na malengo. Malawi hakuna bondia kuweza kumuinua Mfaume Mfaume. Mimi nilikuwa naona ni heri angetaka kusogea apigane na Ibrahim Class au huyo mwenzie Idi Pialali, kwa sababu kwa huyo Malawi sioni kitu ambacho atakipata. Basi kama imeshindikana kabisa, angepigana hata na Oscar Richard, asijifanye kuwa ni mwanafunzi wake au mdogo wake. Kikubwa anatakiwa arudi kwenye game, aanze kucheza na mabondia hata wa ndani ambao wana hadhi nzuri ili waweze kumsogeza. Sawa, comment ziko nyingi sana, lakini ndio hivyo, bondia Mfaume Mfaume atapanda ulingoni dhidi ya bondia Kudakwashe Banda kutoka nchini Malawi katika pambano la simu ya mama ambalo litapigwa Julai 26 kwenye viwanja vya Leaders Club Kinondoni, Dar es Salaam. Naam, wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani kwa hiki ambacho kinaenda kutokea kuhusiana na Mfaume Mfaume na huyu mpinzani ambaye nimekusogezea rekodi yake? Tukutane kwenye comment, kwa sababu wengi wanashangaa kuona amepoteza mapambano 8 na ameshinda 7 peke yake, wakati akiwa hana sare hata moja. Wewe kwa upande wako wa rekodi hizi una neno gani kwa Mfaume Mfaume? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.